Actually, AFCON ya mwaka huu ambayo inafanyika kule Misri na leo ni fainali, imekuwa nzuri sana, imekuwa ya burudani kwa sababu asilimia kubwa ya timu hata zile ambazo ziliweza qualify hatua ya 16 bora, unaweza kuona kabisa zilikuwa ni timu ambazo zilikuwa hazipewi kipaumbele kama Madagascar, Benin na timu zingine, lakini mwisho wa siku imekuwa nzuri sana na kuvutia, na mwisho wa siku tunakuja kuona fainali inachezwa timu mbili kutoka kundi moja ambalo timu yetu ya taifa ya Tanzania pamoja na Kenya tulikuwepo humo. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba Tanzania na Kenya tulipangwa na timu ambazo always zilikuwa ni timu za kiushindani ambazo zilikuwa zimejipanga na zilikuwa ziko serious na mashindano. Technically ni fainali nzuri sana kwa sababu hawa watu tayari walishakutana na Senegal alipoteza mechi ile ya kwenye makundi. Kiufupi ni mechi ambayo itakuwa ni ya ushindani kwa sababu timu zote ukiziangalia jinsi ambavyo zinacheza, ukiangalia Senegal wana mtu anaitwa Keita Balde, wana mtu anaitwa Diatta, wana Sadio Mane. Kwa mwisho wa siku unaweza kuona ni watu ambao always ni watu ambao wanashambulia. Lakini pia ukija kwa upande wa timu ya Algeria kuna kina Bounedjah, kuna kina Mahrez na watu wengine. Unakuja kuona kabisa ni mechi ambayo itakuwa ni ya ushindani ya kushambuliana. Sidhani kama kuna timu ambayo itakuwa ina defense, zote zitakuwa zinashambuliana. Kwa hiyo mimi nikiangalia mechi nafikiri penalti zitaamua mshindi nani.